Wandani wa rais wa Kenya William Ruto waliwasilisha hoja bungeni siku ya Jumanne ya kumshtaki naibu rais Rigathi Gachagua wakimtuhumu kuchochea chuki za kikabila na kuidhoofisha serikali. Tofauti kati ya Rais Ruto na Gachagua zimeongezeka katika siku za hivi karibuni. Gachagua amekanusha shutuma za washirika wa Ruto kwamba alihusika na maandamano ya kupinga serikali mwaka huu. Pia amedai kwamba Gachagua amejihusisha na masuala ya ufisadi, kuihujumu serikali na kukuza siasa za kikabila. Rais Ruto alimchagua Gachagua kama naibu wake katika uchaguzi wa mwaka 2022 ambapo alimshinda aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga katika uchaguzi wa urais uliokuwa na ushindani mkali. Gachagua anatoka katika eneo la Mlima Kenya ambapo Rais Ruto alijipatia wingi wa kura ili kuibuka mshindi. Tayari washirika wa kiongozi huyo wamefanya majaribio kadhaa ya kuzuia kura hiyo ya kutokuwa na imani naye bungeni. Wabunge wanaomuunga mkono Rais Ruto wamesema kwamba wana zaidi ya idadi inayohitajika ya kumwondoa kiongozi huyo serikalini. Zaidi ya wabunge 250 wanadaiwa kuunga mkono hoja hiyo ya kumtimua naibu huyo wa rais madarakani. Kulingana na mbunge wa Kibwezi Magharibi, Mutuse Mwengi, anakabiliwa na tuhuma 10. Gachagua analaumiwa kwa kukinzana na sera ya serikali na kukosa kutekeleza majukumu yake kama naibu rais, hivyo basi kukiuka kanuni ya uwajibikaji wa pamoja na baraza la mawaziri. Hoja hiyo ya Mutuse Mwengi pia inadai kuwa Gachagua aliingia shughuli za ugaduzi wa kaunti, kuhujumu ugaduzi na kutishia idara ya mahakama inayokiuka kanuni ya uhuru wa idara ya mahakama. Vilevile hoja hiyo inataja utovu wa nidhamu ikiwa ni pamoja na mashambulizi dhidi ya huduma ya kitaifa ya ujasusi, kutomtii rais, kuwaonea maafisa wa umma na kushawishi vitendo vya rushwa. Mbunge huyo wa Kibwezi Magharibi anasema kwamba Bwana Gachagua alishindwa kuheshimu na kutetea katiba, huku matamshi yake ya uchochezi yakidaiwa kukiuka sheria ya uwiano na utengamano wa kitaifa wa kuendeleza chuki za kikabila. Aidha, Gachagua anadaiwa alijihusisha na ufisadi, uvujaji wa pesa na matumizi mabaya ya ofisi, kukiuka sheria za kupambana na ufisadi, kutoa taarifa za uongo na uovu na kukiuka kanuni za adhabu na sheria ya uongozi na uadilifu. Kwa kura hiyo kupita, itahitaji theluthi mbili ya wabunge ambao wanashirikisha wabunge wa chama cha Raila Odinga cha ODM ambaye hivi karibuni ameonekana akishirikiana na Rais Ruto.